Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Na bwana, leo kwenye 20 ya Mfalme nimepata nafasi ya kupiga story na Chaneno. Chaneno ni meneja kwa sasa pale Kings Music, lakini aliwahi kuwa photographer wa Alikiba. Sasa kuna mambo fulani ambayo alipita mtandaoni hapa kati, na leo tumepata blessings za kukutana naye, tumeona tuweze kuzungumza naye ili aweze kutuambia nini kili happen. Chaneno, unakuaje?
Poa poa kama kawaida.
Kama kawa. Hongera kwanza kutoka kuwa photographer hadi manager, sio kitu kidogo. Hongera sana.
Ya, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana bless kwa kila kijana ambaye anajituma na kupambana. Mwenyezi Mungu ana bless ya. Ukijituma watu wanakushika, unasogea. Yes.
Okay. Vile vile hongera sana kwa sababu sio tu kuwa meneja bali unaye meneji pia tunaona anafanya vizuri sana. Vipi, ni kwa ajili ya una experience since miaka ambayo upo photographer wa Alikiba au kuna kitu umepewa like tuweze kusema umepewa kama tuition ambayo imekufanya wewe kuwahi ku upgrade na kuanza kufanya collab kubwa kubwa kama Pakati umetoa tayari collab na Iyanya ya Nigeria, lakini pia wasanii wengi kutoka Nigeria wana appreciate kazi za msanii wako Tommy Flavour. Nini ambacho kimekufanya wewe kuwa na hii powers?
Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyosema hapo awali, na vitu vyote vinakuja kutokana na kujituma na namna gani ambavyo nyinyi pia mnapanga utaratibu wenu wa kikazi. Of course tunaweza kusema ni uzoefu ambao nimeupata kutokana na wasanii ambao nimekaa nao kama mpiga picha, umeelewa eh? Na Aidan pia nilikaa naye as a manager kipindi mimi napiga picha, yeye alikuwa manager wa Alikiba. Kwa hiyo kuna vitu pia alikuwa akivifanya na viona na copy, nasema siku na mimi nikipata nafasi ya kuwa manager wa msanii yoyote, kuna hivi vitu hivi na hivi na hivi nitavifanya. So namshukuru Mwenyezi Mungu, umefikia wakati Brother Ali ameona ninaweza kummanage msanii, amenipa Tommy, nafanya naye kazi alhamdulillah. Kama na nyinyi, kwa sababu mimi nikiwa ndani sioni kama kuna mazuri yanafanyika, lakini kama nyinyi watu wa nje, hususani watu wa media, mmeona tunasogea, collaboration zinakuja na nini za kimataifa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, that is.
Okay. Hivi Ali ndo alichoose akaona kwamba unafaa kuwa manager wa Tommy au sio?
Yes, of course, Ali ndo alichoose kwa sababu yeye ndo CEO wa Kings. Kwa hiyo hawezi mtu mwingine akachoose bila CEO kupitisha. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo alichoose akaona Chaneno unastahili. Yes, na ni muda mrefu tumeanza kufanya kazi mimi na Tommy, lakini this time ndo kama imekuwa official, watu wamejua, lakini tumeanza kufanya kazi nyuma kutoka na kuja na nini na nini. Yes, of course.
Okay, kuna ugumu gani au uzito gani kummanage msanii kwa muda ambao umekaa sasa hivi na Tommy Flavour?
Kiukweli ni kazi ngumu sana. Yaani tofauti hata mimi nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu kumanage msanii ni maana amekukabidhi ndoto zake, wewe uzifikishe pale ambapo yeye anataka. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza unatakiwa kumsoma msanii, kujua ndoto zake ni zipi, na wewe una asilimia za kumfelisha na wewe ndio una asilimia za kufanya msanii afaulu. Kwa hivyo ugumu wake unakuja kwa sababu sasa hivi mimi hakuna kitu kingine naweza kuwaza zaidi ya Tommy. Kwa hata kama na mimi nilikuwa na ndoto zangu nyuma huko, sawa, nimeziua kwa ajili ya Tommy. Kwa hiyo ugumu unakuja, challenge kubwa ni hiyo ya kila muda sasa kufikiria Tommy lini anapata collab, Tommy anafanya vipi show, Tommy anapata vipi endorsement, kitu ambacho kinaninyima usingizi.
Okay.
Yes, of course.
Huwa una feel vipi pale unapoona kwamba kuna namna msanii wangu anataka kufail katika jambo fulani?
Najisikia vibaya kwa sababu akifeli yeye ndo nimefeli mimi. Na hata watu wa kwanza hawezi kumwataki msanii, wataniataki mimi meneja. Meneja unaonekana ufanye kazi yako vizuri. Kwa nini unamfelisha msanii? Kwa hiyo maumivu ya msanii kufeli sio maumivu yake tu peke yake, ni maumivu yangu na mimi pia.
Okay.
Yes, kwa hiyo lazima wa kwanza mimi najisikia vibaya msanii akifeli.
Okay.
Yes.
Speak about jambo ambalo niliona kwenye ukurasa wako wa Instagram, nadhani ni wiki iliyopita. Aliyekuwa mpiga picha wa Harmonize Jiblant kupitia ukurasa wake alishare message ya kwamba kuna namna Ukifanya kazi na msanii mkubwa sio ndo kwamba utapata hela. Unaweza ukafanya kazi na msanii mkubwa lakini ukawa upati chochote. Akatoa malalamiko yake mengi, akamhusisha hadi aliyewahi kuwa mpiga picha wa Diamond Lukamba kwa madai ya kwamba wamefanya kazi na wasanii wakubwa lakini nothing wamegain. Sasa hivi wapo mtaani wanapambana wao wenyewe, na si mara kwanza amekuwa akisema hivyo, na nadhani kipindi bado anafanya kazi as photographer wa Harmonize, wewe pia ulikuwa bado uko photographer wa Alikiba. So baada ya siku kadhaa kupita, nikaona na wewe kupitia ukurasa wako wa Instagram ukaposti kwenye Insta story kwamba vijana acheni maneno mengi, mnaongea vitu kwa sababu ya kutaka kuwakatisha wenzenu tamaa. Sijui uliwahi kupiga picha, sijui kufanya kazi na msanii mkubwa sio kupata hela. Yani ki design kama uko unamjibu vile yule jamaa aachane na yale mambo. So natamani kujua kuna ukweli kwamba vijana ambao wamefanya kazi na wasanii wakubwa as ma photographer na wakaacha kazi, kuna namna wanachafua tasnia?
Kikweli mimi kwanza nimejisikia vibaya sana. Nimejisikia vibaya baada ya kuona mtu kama Jablant ni mtu ambaye mimi namheshimu, his brothers. Sijui katangu mimi nani alitangulia kwenye game, lakini mimi nilimuona na sikuwahi kuwa namjua sana. Nilimjua hapa mwishoni mwishoni.
Sasa
Yeah, nilimjua mwishoni kabisa hapa. Nadhani namjua kama ana miezi mitatu ndo anaacha kazi.
anaacha.
Kwa hiyo sikuwahi kuwa namjua sana. Mimi nakumbuka wapiga picha ambao nilikuwa nawajua kama kina Kifesi, yes, Lukamba pia, umeelewa eh? Kina Kasampaida hao.
Sawa.
Hili kitu kinafikirisha kwa sababu leo hii mimi vijana wengi wananitazama nyuma, wapiga picha. Sawa? Lukamba vijana wengi wanamtazama nyuma. Sawa?
Ndio.
Na yeye pia vijana wengi wanamtazama nyuma.
Wanamtazama. Yeah.
Kama sisi tulivyokuwa tunawatazama kina Chui Chui. Umeelewa?
Sawa sawa.
Wakatu inspire na sisi tukawa tunafanya kazi na wasanii. Si umeelewa? Kilichokuja kutokea, unawakatisha tamaa wale vijana ambao wanatamani kuja kuonyesha uwezo wao waliokuwa nao kwa sababu ya wewe ulifeli. Si unanielewa? Yaani kufeli kwako wewe kusije kukafanya ukawahukumu watu wengine nao wakafeli kwa sababu ulifeli. Kwa sababu kitendo cha wewe kuandika kwamba wasanii wakubwa sijui hawawezi kuwafaidisha kwa kitu chochote, kuwapa kitu chochote, jiulize tu mzee, yeye kabla ya kukutana na Harmonize alikuwa wapi?
Alikuwa hajulikani.
Nani alikuwa anamjua? Alikuwa anaweza kupata hata like 100?
Hapana.
Alikuwa anaweza kupata hata comment 200?
Hapana.
Alikuwa anaweza kupanda ndege yeye kwenda Marekani?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Siwezi kumsema Lukamba kwa sababu sijawahi kumuona akiongea kitu kama hicho, ambacho nasema kitu ambacho kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kukiongea mbele ya hadhara, kwa sababu mtu amekutoa chini, amekuleta juu, haijalishi nini kilitokea, lakini ile heshima tu ya kukufanya wewe watu kukujua, kile kitu takiwa uendelee kukiheshimu moyoni na uendelee kuishi nacho, haijalishi madhaifu gani.
Ndio.
Hakuna kazi yote bro, hata watu wanaofanya kazi kwa marais yuko Marekani pia wana malalamiko yao. Sasa kila mtu akiwa anapeleka malalamiko yake sehemu fulani haiko sawa. Alafu malalamiko ambayo ya kwenda kuwavunja moyo vijana wenzako ambao wanafight. Hivi leo vijana ambao wanamfuatilia yeye wakisoma ile comment watapata hamu ya kufanya kazi na wasanii?
Hapana.
Hicho kitu anatakiwa kiangalie mara mbili. Umeelewa bro? Nakumbuka alipewaga, nakumbuka nilimuona, nadhani nilianza kumuona kipindi alipewaga gari. Akaandika waraka mrefu, akalala, yani akatia sana huruma na nini na nini, umeelewa? Hayupo, anaanza tena kurudisha yale mambo ambayo hastahili kuyazungumza. Leo kwa mfano mimi hapa nafanya kazi na Ali. Nafanya naye kazi ya Ali. Sawa.
Ndio.
Wamekuja vijana wapya kina Chama. Umeelewa? Mimi kuna kipindi nikawa sifanyi kazi, naenda kufanya kazi ni yani ni ile tukio maalum.
Sawa.
Je, na mimi ningeenda Instagram ningeandika waraka mkubwa yani kama ule ambao ameandika. Leo Ali mimi angenifikiria kunipa Tommy.
Hapana.
Kwa unatakiwa akili yako ifanye kazi vizuri. Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu haileti picha nzuri, na hata Harmonize pia akiona anaona hakuna haja tena kusaidia kijana mwingine. Yes, kwa hiyo wanadidimiza ndoto za vijana wengi kwa ajili ya makosa yao wao binafsi ambao wameyakosea.
Mimi nikushukuru bwana.
Shukrani bro.
Asante sana. 20 ya King Kiba tunaendelea kuenjoy.
Yes, tunajivunia, si wengine binafsi tunajivunia kwa sababu leo tunasherehekea miaka 20. Miaka 20 ya mtu mmoja Alikiba, umeelewa?
Lakini miaka yake 20 inafanya familia zetu wengine huku nyuma, watu wengi zifurahia mafanikio ya leo ya Alikiba. That's it bro.
Asante sana.
Shukran. Unyama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.